Halo.
Salama.
Salama, hali vipi?
Njema kabisa.
Vipi habari?
Mambo yanakwenda.
Eh?
Mambo yanaendaje?
Ah, mambo yanakwenda. Yanakwenda kama yalivyopangwa.
Bwana we.
Eh.
Yanga Day unaionaje mwaka huu?
Yanga Day kwa kweli ni mzuri na imefana kama inavyotakiwa.
Wewe umetokea wapi?
Eh?
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Buza.
Buza.
Eh.
Umekuja na pikipiki yako una shida?
Eh?
Umekuja na chombo chako una shida?
Eh, nimekuja na chombo changu, nimekuja na pikipiki yangu.
Tuambie unategemea nini hii leo?
Leo nategemea kwamba mambo ni mazuri na ushindi utapatikana bila wasiwasi wowote. Na nina imani huko ndani sasa hizi watu ambao wako ndani kwamba wana enjoy yani. Kwa sababu bado sijaingia, bado niko nje hapa kama unavyoniona hivi.
Utajaza kweli leo tukiangalia hivi mbona kama watu hamna?
Mbona watu ni wengi sana? Watu waone hao watu wanataka kuingia uwanjani hao.
Kwa hiyo hamna shaka kwenye kujaza.
Hamna shaka yoyote yani watu ni wengi na mipango inakwenda vizuri. Kama ilivyopangwa yani.
Uliona tukio la jana lakini umelifuatilia?
Tukio la jana nimeliona. Nimelifuatilia lakini sio sana.
Ilikuwaje?
Lilikuwa watu walikuwa ni wengi, waliitika wito na mechi yao walicheza, lakini mapungufu wanayo kidogo. Inabidi wajipange.
Ndio umeona kuna mapungufu kidogo.
Mapungufu kidogo yapo.
Wanasema kuna namna mnatakiwa mjifunze kutoka kwao kutokana na kujaza uwanja mapema, hamsha hamsha kununua tiketi, wamekuwa wakiwaacha mbali sana.
Mimi sidhani kama wao wana kwamba kutuambia sisi tujifunze kutoka kwao, kwamba inatakiwa wao ndio wajifunze kutoka kwetu sisi.
Tena.
Kwa sababu sisi tuna mambo mengi tunayafanya ambayo wao hawayafanyi. Kweli hii Yanga Day walianza wao, Simba Day. Kweli na sisi tuliona kama inafaa, tukaona bora sisi tuifanye kama hivi tunavyoifanya. Lakini kuna baadhi ya vitu kwa wajifunze kutoka kwetu sisi yani.
Kama vipi?
Kwa mfano, sisi tumecheza finali ya shirikisho. Wao wana misimu karibia minne mitano hawajawahi cheza hiyo finali. Alafu na mwaka jana unaona tumeingia nusu tutaka tuingie nusu finali ya klabu bingwa. Lakini sema kwa sababu ya mipango tu ya referee tukashinda kuingia hiyo finali ya klabu bingwa. Kwa hiyo ina maana wao wanasita kujifunza sisi sana kwetu kuliko wao sisi kujifunza kwao.
Kwa hiyo ndio hicho tu kikubwa.
Hicho ndio kikubwa.
Kuhusiana na
Na utaratibu wa management yetu kama viongozi wetu jinsi wanavyoratibu mipango yao. Kama hivi unaona watu wanakula supu, muona bwana watu wanakula, yaani watu wana enjoy kwa kweli.
Supu imekuwa na nongo kwamba nyie bila supu bwana mtoboi.
Hapana, ule ni mfumo ambao kwamba viongozi, kwa sababu humu kuna mashabiki, kuna wanachama. Kwa hiyo wanachama ili kuweka karibu kwamba lazima watengeneze vitu kama vile kwamba wanafurahi pamoja. Kama vile jana watu wamefurahi wamefanya jogging. Kwa hiyo zote ni furaha hizo. Lakini wao vitu kama hivyo hawana, kwamba wanategemea kwamba Simba Day basi ndio wanaishi hapo.
Unategemea wao wakianzisha swala la supu mtalipokeaje nyewe kama mashabiki wa Yanga? Mtalipokeaje wao wakianzisha swala la supu?
Sisi wakilianzisha kwamba sio kama labda tulipokea, sisi tulipokea vizuri kwa sababu ni kitu ambacho kizuri kuwaleta wanachama karibu. Na kingine ambacho wao kina kocha wanashindwa kufanya hivyo sababu hawana eneo la kukaa. Pale Msimbazi ni barabarani, watakaa wapi? Sisi tuna maeneo Jangwani pale, eneo ni kubwa. Tunakaa pale tunafanya mambo yetu, hakuna shida. Lakini wao eneo hawana. Watakaa gorofani juu au watakaa chini. Chini mwendo kasi na mle wote watu wanafanya biashara. Lakini sisi kuna Jangwani tunakaa, hatuna shida.
Kwa tarehe 8 itakuwaje kwa namna ambavyo uliona jana?
Kwa kweli tarehe 8 mimi naomba ndugu zangu wawe na mambo mawili. Wanapokuja uwanjani wasije kwamba kwa kusema kwamba watashinda hiyo mechi. Hicho kitu waweze kusahau. Kwamba waje waseme bana sisi tunatengeneza timu yetu. Goli 10, 8, 6, 5 wakubali.
10.
Na wakisema kwamba wanakuwa na tamaa kutufunga sisi, uwezo kutufunga hawana. Yaani hiyo nawaambia kabisa wakawa wakijua. Yaani uwezo wa kutufunga sisi Simba hawana na wasitegemee kama watatufunga. Muona hiyo ni abadani kwamba hawezi sisi kutufunga.
Kwa sababu
hawana uwezo huo kwa sababu timu yao ndio kwanza wanaungaunga. Si timu tayari ishakuwa tayari.
Unaona vijana wale jana wadogo.
Wale vijana bado ni vijana. Unaona wale South Africa si umeona tulichofanya?
Damu inachemka.
Vijana kama wao wanasema
Wanasema ile South Africa ishachoka, ile sio Kaizer wanayojua wao.
Hapana, sio Kaizer ambayo ninajua. Kaizer ndio ile ile ambayo iliwapewa goli 4, sisi tumewalipia zile goli 4. Kwa hiyo wao wakija wasije na matokeo uwanjani, wao waje ili watengeneze mipango yao, waandae timu yao. Lakini kwa kweli timu ya siku ya tarehe 8 wamekosa koswa 4 au 8. Hiyo hakuna namna. Bwana bwana.